Nijuze sasa Shabani kuhusiana na maandalizi ya Mapinduzi ukiwa miongoni mwa wadhamini wa Mapinduzi Cup ambayo msimu huu zinakwenda kushiriki timu za taifa. Maandalizi yapoje mpaka hivi sasa?
Kwa kweli maandalizi ni mazuri.
Naam.
Tushukuru Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwanza kwa kuona kuna umuhimu wa kuyapeleka mashindano haya Pemba, lakini pia tuwashukuru viongozi waandamizi wa maandalizi ya Mapinduzi Cup, kwa kweli wanafanya juhudi juu chini kuhakikisha mambo yanakuwa vizuri, na tarehe 3 panapo majaliwa nadhani ndipo karata ya kwanza itarushwa katika dimba la hapa Pemba. Nadhani timu za taifa, mataifa mbalimbali zishatajwa na ratiba watatoa, lakini kwa kifupi Gombani kutanoga kwa maana ya mashindano haya. Sisi tumejiandaa kwa maana ya kushiriki, maandalizi yapo vizuri, tumejipanga vizuri na tutatoa ushirikiano kwa timu nzima ya Mapinduzi ambayo ni waratibu wa Mapinduzi Cup.
Ndio.
Ifahamike kwamba Mapinduzi Cup ni moja ya mashindano makubwa barani Afrika, ambayo ni kilele, huwa yanaambatana na vilele vya shamra shamra ya mapinduzi matukufu ya visiwa vya Zanzibar. Kwa kifupi tu, maandalizi yapo vizuri, timu za maandalizi zimejipanga, uwanja wa Gombani upo vizuri kupokea mshike mshike huo, na sisi kama Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi City kutoka Dar es Salaam tupo vizuri, tunaenda kupaki manuari zetu katika visiwa vya Pemba kutoa huduma ya wale wachezaji ambao watafanya vizuri kila mechi ili tuweze kuwazawadia kile tulichowaandalia.
Ndio.
Kwa kifupi, hali ni shwari hapa Pemba.
Ukiacha utofauti wa timu shiriki kwa maana ya timu za taifa, kwa City College ni jambo gani jingine la upekee ambalo tunakwenda kulishuhudia katika msimu huu wa Mapinduzi Cup? Shabani.
Nyingi ni surprise, nyingi ni surprise. Kwa hiyo watu wakae mkao wa wima wa kuangalia na kuyafuatilia mashindano haya.
Ndio.
Tunawataka wenye visimbuzi vyao kupitia Azam, yatakuwa yakirushwa moja kwa moja kwenye television pendwa ya Azam.
Ndio.
Wale ambao wapo karibu na viunga vya Pemba, kwa maana ya mkoani, kwa maana ya popote pale, wanakaribishwa katika kiwanja cha Gombani kuja kuziona timu mbalimbali kutoka Burundi, Kenya, Tanzania bara, visiwani kikubwa ambacho tunawataka, kikubwa ambacho tunaomba wananchi waje kwa wingi uwanjani, lakini wafuatilie mashindano haya kwa wale walioko mbali kupitia televisheni ya Azam.
Ndio. Naam, Shabani, mimi nakushukuru na tunatarajia kukuona pale ambapo unakwenda sasa kuwazawadia wachezaji ambao watakuwa wamepata bahati ya kuingia katika kinyang'anyiro ama kushinda katika kinyang'anyiro cha Man of the Match, lakini pia Best Fair Play of the Match. Je, kuna tuzo yoyote ambayo itakuwa imeongezeka kwa City College msimu huu?
Ndio maana nikasema vingi vitakuwa ni surprise. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula. Ndio maana nimesema wasiondoke kwenye televisheni zao wakati mashindano yatakaanza tarehe 3, wayafuatilie kupitia visimbuzi vya Azam, lakini pia wale ambao wapo karibu waje moja kwa moja uwanja wa Gombani, waje waone surprise ambazo zitakuwepo.
Asante sana Shabani, nakushukuru kwa muda wako. Labda tuseme polisi Zanzibar wamejipata?
Mambo yapo polisi, mambo yapo polisi.
Asante sana Na ndio.
Heshima ya jeshi la polisi, heshima ya jeshi la polisi lazima irudi, heshima ya jeshi la polisi lazima irudi.
Asante sana Shabani kwa muda wako, tutakutafuta tena na asante kwa ushirikiano ambao unatupa mara zote ambapo tunakutafuta.
Karibu sana na tunakaribisha Gombani hapa visiwani Pemba.
Ni asante sana, tutawasili hapo pindi ambapo mashindano yatakwenda kuanza. Naam, ni Shabani Mwanga, mkurugenzi wa City College, lakini pia kiongozi mkuu wa Users Association ambaye leo tumezungumza naye. Yeye ni mdhamini miongoni mwa wadhamini ambao wanakwenda kulifanikisha Kombe la Mapinduzi Zanzibar, kwenda kulitia nakshi nakshi kwa maana ya kutoa tuzo mbalimbali ikiwemo Best Fair Play, lakini pia Man of the match, ambayo mara zote City College wanakuwa mstari wa mbele wakifanya hivyo. Hali kadhalika yeye ni mdhamini mkuu wa Polisi Zanzibar, timu ambayo inafanya makubwa hivi sasa pale Zanzibar, timu ambayo ipo midomoni mwa Wazanzibar wengi kutokana na kile ambacho inakifanya. Yoyote atakayesimama na Zanzibar, Polisi Zanzibar ni kipigo tu, kama ambavyo yeye mdhamini anasema, si kipigo cha ngurukenge bali ni gharika. Naitwa Rashid Mchome, the heavyweight champion. Asante kwa kuichagua Nakivona Media. Bye bye.